Cheza nikimaliza hotuba yangu. Sisi taifa la Tanzania leo tarehe 6 mwezi wa 7 2024 tumejumuika sote katika viwanja vya Jadida, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba kuadhimisha kwa upande wa Zanzibar na kwa Tanzania bara. Maadhimisho kama haya kitaifa yanafanyika mkoa wa Tabora katika viwanja vya Nane Nane Ipule. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, wanaushirika na wananchi wenzangu, lengo kuu la maadhimisho haya ni kuwapa fursa wanaushirika kutangaza fursa zilizopo kwenye ushirika pamoja na kupanua wigo wa ubia kati ya wanaushirika na wadau wake kitaifa na kimataifa pamoja na kutafuta suluhu za changamoto za ushirika. Hivyo basi, tunatakiwa kila mmoja wetu afahamu kuwa ushirika utumike kwa ajili ya kuwakomboa wananchi kiuchumi na kijamii, kwani ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani husaidia pia kuunganisha wanaushirika na wabia wa maendeleo kutoka ndani na nje ya nchi, kuviunganisha vyama vya ushirika ili kuimarisha mahusiano katika uzalishaji na upatikanaji wa masoko na kujiimarisha zaidi katika kukua kiuchumi katika ushirika. Ushirika oye! Ushirika safi! Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, ndugu wanaushirika na wananchi wenzangu, maadhimisho haya yalianza rasmi kwa shamra shamra mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 2024 kwa kufanywa kongamano la wanaushirika 200 kutoka wilaya 4 za Pemba katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Mgeni Hatibu Yahya, mkuu wa wilaya ya Wete. Katika kongamano hilo mada 5 ziliwasilishwa ikiwemo mageuzi ya sheria na kanuni za ushirika, pili, fursa zilizopo la zao la mihogo katika kujikwamua na kiuchumi, tatu, mikopo ya uwezeshaji uvuvi kwa kutumia sera ya uchumi wa buluu, ambapo pia kuwanyanyua wakulima wa mwani, mahusiano kati ya kamati ya uongozi na vyama vya ushirika, uelewa wa ushirika juu ya shughuli zao na ufahamu juu ya hatua zinazochukuliwa na serikali katika kufanikisha vyama vya ushirika. Aidha, wana vyama vya ushirika waliweza kuweka mikakati kwa lengo la kutekeleza majukumu yao kwa mwaka 2024 hadi 2025 na kila mwanaushirika kufuata taratibu zilizowekwa na idara ya maendeleo ya vyama vya ushirika. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 2024 saa 12 asubuhi kulifanyika usafi wa mazingira katika hospitali ya wilaya ya Wete Kinyasini, na uchangiaji wa damu wa hiari ulifanyika kwa lengo la kuwasaidia wagonjwa na wale wanaohitaji kuwekewa damu salama. Niseme tukielekea kwenye bajeti hii ya 2024 2025 kuna mambo mengi ambayo yamepangwa kutekelezwa na idara ya maendeleo ya ushirika. Lakini pia niseme tu kwamba mikopo ambayo inatolewa iendelee. Dr. Fadhila, wewe na wenzako muendelee kutoa mikopo. Dr. Fadhila, naomba muendelee kutoa mikopo kwa sababu mahitaji bado ni makubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo ya mikopo kwa wanaushirika. Napenda kutangaza kwamba maadhimisho ya 13 hapa uwanja wa skuli ya Jadida kwa mwaka huu 2024 nimeyafunga rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Asanteni sana.